Nchi za Afrika kwa ajili ya masuala ya human resource yanafanyika Tanzania, na serikali pendwa ya Mheshimiwa mama yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan wamefanya kazi kubwa sana ya kuandalia mabanda ya waonyeshaji ni bure, na huu ni utamaduni mpya ambao tunauingiza katika mikutano ya kimataifa. Kama mnavyojua, mama ameshafungua nchi. Kufungua nchi maana yake nini? Sisi tujiongeze. Ndio. Mikutano haya makubwa yote tunaahidi kila utakapofanyika habari zitakuwa ndio hizi: kuuza bidhaa za Tanzania, kutengeneza masoko kimkakati na kujitambulisha. Ndio maana tumechukua wanawake kutoka Machinga Complex, wakina mama wa Machinga Original, wazalishaji na wote tunayo mabanda zaidi ya 100 yakiwa yamelipiwa na serikali. Ni ushuhuda mkubwa sana namna serikali inavyofanya kazi. Na mimi kiongozi wenu wa Jukwaa la Wanawake Taifa, tumesema tutafanya mabadiliko makubwa sana, maboresho ya hali ya ufanyaji biashara wanawake nchini Tanzania, na tupo tayari na tupo site.
Naitwa Rehema Seif Madenge, ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kwa kweli kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kuandaa mkutano huu mkubwa ambao unawakutanisha marais wa Afrika wakizungumzia swala zima la human resources kwa maana ya rasilimali watu. Lakini kwetu sisi limetupa fursa kubwa zaidi watu wa Dar es Salaam kwa sababu wanawake wa majukwaa, lakini wafanyabiashara, lakini wajasiriamali, hii kwao ni fursa kubwa sana ya kuweza kuonyesha bidhaa zao ambazo wanazitengeneza, lakini sio tu kuonyesha, ni pamoja na kuuza. Kwa hiyo hili kwao ni soko, na ni soko kwa sasa hivi liko hapa ndani, lakini pia tunalichukulia kwamba ni soko kwa sababu pia watarudi makwao wakiwa na bidhaa ambazo wamezinunua hapa Dar es Salaam, na huku watapata watu ambao pia watataka kuja kununua. Kwa hiyo pengine niwaambie wananchi wa Dar es Salaam kwamba hii ni fursa kubwa na waendelee kuzalisha kwa sababu watauza sana, lakini wataendelea kupata wanunuzi wa bidhaa zao.
Mimi naitwa Itika Kanyelela, mimi ni Katara na nimekuja hapa kuhusika na kitengo cha kuchoma nyama. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa nchi tukiongozwa na rais wetu kwa kutupatia nafasi kama hii. Kumekuwa kuna matukio kama haya yakitokea, lakini hii ni nafasi nzuri sana ambayo tumeipata kama wafanyabiashara ama na wajasiriamali wadogo, akina mama pamoja na akina baba, ambapo tunakwenda kuonyesha experience yetu ama kuonyesha talenti zetu mbele ya viongozi wakubwa wa nchi mbalimbali ambao wanakuja kuhudhuria mkutano huu. Kwetu tunaona ni fursa ya kutangaza vitu vyetu Tanzania, vyakula vya asili, lakini pia kutangaza upendo ambao tunao na tunaupitisha kupitia chakula. Kwa hiyo tunajua hii itakuwa ni nafasi kubwa ya sisi kujitangaza kama nchi na vyakula vyetu asilia, lakini pia fursa kwa wao kuona kazi zetu na pengine tukajipanulia wigo mpana wa kuongeza uchumi wetu na kujikomboa kiuchumi na kifikra pia. Ninashukuru.
Kwa jina naitwa Alice Boswell Taratibu, mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake wilaya ya Kinondoni. Kwa kweli tunashukuru, hivi vitu mara nyingi tulikuwa tunaona kwenye TV, lakini sasa hivi Mungu ametujalia, mheshimiwa wametuletea viongozi wazuri wenye fani. Tunamshukuru rasi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamshukuru Fatuma Kange mwenyekiti taifa, pia kuwa na viongozi mahiri ambao wanaajali akina mama wa majukwaa wale wadogodogo kutoka chini kabisa.
Kwa majina naitwa Johari Mauridi Mkonde, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji wilaya ya Temeke, uwezeshaji wanawake kiuchumi wilaya ya Temeke. Kwanza namshukuru Rais wetu kwa kazi nzuri aliyoweza kuifanya na kuweza kutuunganisha wanajukwaa mkoa mzima wa Dar es Salaam na wanawake kwa ujumla ili kuweza kuja kuonyesha bidhaa ambazo wanazifanya. Hiki kitendo kwetu ni adimu sana, lakini sasa hivi tumekipata kwa kweli, wakina mama tunafurahi, tunamshukuru sana Rais wetu wa Dar es Salaam. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, na pia bila yeye kutuletea haya majukwaa leo si tusingekuwa hapa, leo akina mama wasingekuwa na watu wa kuwasemea.